20. Kwa hiyo hawa hawana fitina kama Mwarabu, moto anao mtoto wa Mudi kule. Kwa hiyo sasa hata kwenye ile swala la muungano lilosema tuungane ule, mimi nilikataa kwa sababu nilishajua kuna mtu amejitwisha roba la misumari, kuna mtu amejitwisha roba la pamba. Sasa yaliyojitwisha roba la misumari unaona jana imemtufua tufua. Mimi roba la pamba mpaka sasa hivi namwagilia moyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nina imani kabisa tunakwenda kutusua nusu fainali. Kwanza ukiangalia kuna master kwanza mpaka sasa hivi Mamelodi yake akina Mama Meli wamepewa taarifa bwana, hao Yanga waliocheza nao wakiwa ugenini wanakuwa bora zaidi kuliko wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo sasa hapo kuna wachezaji watatu hawapo, wameuliza nani na nani, akasema kuna master anaitwa Pacome, alafu kuna master mwingine amiri jeshi mkuu mwite Yao Yao jeshi, alafu unajua ukiwa na malaria lazima ukutane na dokta. Kwa hiyo pale kati pale kuna dokta anayetibu malaria, Khalid Aucho hayupo. Mamelodi ameingia baridi hapo hapo, akasema mama, mnakuja kupelekewa moto. Na hapa tumeshindwa kupiga simu, network kidogo zilikuwa zinasumbua sumbua. Sasa tunaenda kwao, network zilikuwa zinasumbua sumbua.
Kama simu hamjazijaita.
Kwa hiyo sasa kule kwao tunakwenda kule na hisi network ya kule itakuwa full ngwamba. Itakuwa nasoma full network. Kwa hiyo tutakwenda simu zimejaa chaji, tutatembea mpaka na power bank, kule zitaita. Kwa sababu nimechunguza hii timu inamilikiwa na rais wa CAF. Mimi najua kabisa lazima kwa sare hii yule atakuwa hajalizika rais wa CAF, lazima atakwenda kuliangalia toto lake. Kwa hiyo sasa tunakwenda kumpelekea moto pale pale nyumbani kwake. Alafu hawa wanasema wakubwa wakubwa kabeba kombe la Afrika League. Jamani, unajua kumbe siku zote jamani, ukisikiliza wachambuzi wa kibongo bongo, haki ya Mungu, ukiwa shabiki mwoga mwoga unaweza usije uwanjani. Sasa mimi walivyokuwa wanatutisha, oh, yuko bora, kampiga Al Ahly 5.
Peter Shalulile wewe, Peter Shalulile leo hajatamba hapa.
Sijui nimekwambia hivi, huyu Mama Mary tulimwambia atambe huko huko.
Tena.
Bwana, kwani kwenye mechi ya ngoja kwanza. Sasa tunakwenda kitakwimu. Hivi kati ya Al Ahly na huyu Mama Mary aka Mama Melody mnamuita nyinyi, nani yuko bora? Pende hapo. Na Mama Mary huyu Mama Melody na Al Ahly nani yuko bora? Al Ahly. Al Ahly kapigwa ngapi? 5. Kona la nyani kama za watoto wa Modi. Mimi nimefanyaje? Nimepigwa mimi? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi niko vizuri kweli kweli.
Lakini Utopolo unatamba kwenda kwamba kule simu zitaita.
Sana.
Usisahau kwamba mwenzako huyo National Al Ahly kule alichezea mkono. Sasa wewe uogopi? Uogopi?
Nimekwambia hivi, kakutana na Waarabu Al Ahly. Huyo Al Ahly mwenyewe hapa kwenye mechi ya kwanza tulitoka naye sare. Kule kanifunga kibahati bahati. Sema na kule nilienda kucheza mpira ambao unajua kabisa nishaingia mimi robo finali. Lakini kama ningekuwa natafuta matokeo, ningempigia lile pira langu kanyaga twende kama la nani wa Belezadari hapa. Nilikuwa namuamba nyumbani kwake. Jamani, kwenye mechi ya Marumo nakukumbusha hapa jamani, kwenye finali jamani. Marumo alitufunga ngapi hapa?
Marumo Usma.
Wale Marumo wale kwenye kombe la Azam Federation, kwenye kombe la shirikisho.
Okay.
Ilikuwa 2-1 hapa. Tulivyokwenda nyumbani kwake, bwana, ile sufuria tukaipiga teke tukaigudulia mbale, wanakuambia shughuli imeingia mchanga. Jamani, mimi naye alikuwa nani?
Ile finali bwana ilikuwa Marumo, alikuwa USM Alger.
Basi huyo huyo Usna, Usna, huyo huyo Usna. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba mimi nikiwa ugenini nakuwa bora zaidi. Kwa sababu kwanza huyu akienda nyumbani kwake, matokeo kwanza mwenyewe hajalizika nayo. Kwa hiyo yule atafunguka. Ukiangalia leo alikuwa anacheza kwa kujidefense, yani muda wote kama anarudi nyuma anaiogopa Yanga. Kwa sababu aliambia bwana ukifunguka bwana sio ukasimamishwa mnara hapa. Kwa hiyo kule nyumbani kwake, kwa sababu atakuwa anajiamini yupo nyumbani kwake, atafunguka. Na atakapofunguka usije ukashangaa unaenda kusimamisha mnara nyumbani kwake.
Lakini Utopolo hapa hujaweza kupata bao ukiwa huko nyumbani, unakwenda kumalizia South Africa.
Tena
Una uhakika wa kuweza kupata bao na kuweza kusonga nusu finali?
Yaani kwanza uhakika katika 100% naweka 200%, sio 100 tena 200.
Kwao ni kama kwetu.
Nina uhakika kwa sababu huyu bwana hata mwaka majuzi au mwaka jana alitolewa pale pale nyumbani kwake.
Kwao ni kama kwetu.
Sijui una kumbukumbu, sijui alimtoa nani akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo huyu nyumbani kwake ni mbovu kweli kweli.
Simba lialia, anaopenda Simba kuliko babake mzazi. Naweka hadi kama mimi siingii nusu fainali, kila mshabiki wa Simba, kila mshabiki wa Simba anunue pini wakainazo mfukoni.
Nusu fainali ya wapi? Shetani wa Yanga. Toa mashuka huko.
Popote wataponiona chukue pini wanitoboe macho, watoboe toboe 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 toboe, na wasinionee huruma. Na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania isiingilie, itanionea huruma. Na waombeni Simba, naomba mtekeleze hadi kama siingii nusu fainali, Baba Rabiat, hiyo ni lazima.
Rudia hadi yako shetani.
Mechi ya South Africa umeicheza kabla haijaisha.
No, nimeangalia uchezaji wa watoto wadogo waliocheza, nimeona kiwango chao, nimewasifiaje? Nani Mamelodi ana uwezo wa kukaa na mpira, lakini ukuta wa Yanga hajautoboa. Walioangalia pia nani katoboa ukuta kwenda kule?
Sikaishia kati tu hapa anatupiga pasi. Ila Yanga kashambulia. Na mimi nimepiga nani nyingi sana. Sasa kikosi changu cha Yanga kilivyo kikubwa, cha viongozi wazuri. Tuna viongozi wazuri mno. Kwanza injinia wanamtaka aende Marekani akawe rais. Wanamgombania huko India, Swima Thailand huko. Na aende kuwa rais kule. Huyu injinia kaletwa kwa ajili ya mipira. Ana kipaji cha mipira. Yuko vizuri, kainyanyua Yanga. Angalia Yanga ilivyo sasa hivi. Wana Yanga tuna raha. Unaweza ukawa na mpenzi wako, mtu wako anakuuzi. Lakini da Yanga Africa tuna miaka kama mitatu hajatuuzi. Upende nini? Watu tuna makausha damu, watu tunadaiwa mamikopo. Lakini hata milioni 50,000 kwenda kunywa mabia hauna. Unaenda tu unaangalia da Yanga Africa kwenye video wapi, unaburudika mama. Mama. Ila ni No, na timu gani sijakuelewa, rudia tena.
Taifa ya South Africa. Timu ya South Africa.
Timu ya taifa. Ndio waliingiza watu 8. Sijakataa.
Yaani ni kama vile
Wewe Yanga unaichukulia Yanga ni ya kitoto au kwa kuwa nabii kwa wakubariki. Yanga hata akija Real Madrid, Arsenal, Manchester anaweza akatoka pacha au akabomolewa.
Kuna kauli inasema kila mmoja ashinde kwao, kila mmoja ashinde kwake. Wewe mchezo wa kwanza umeuanza hapa Benjamin Mkapa.
Sisi tunashinda kwa watu.
Sasa hilo
Umetoka suluhu ya bao ya bila kufungana. Unakwenda kumalizia South Africa. Unaweza kwenda kumfunga kwake?
Nataka niwaambieni ukweli. Katika timu Afrika ambazo zinajimaliza ni Mamelodi Sundowns. Yenyewe na ugenini inashambulia na kule na kushambulia. Kwa hiyo mimi nishaisoma kumba. Lakini Ahly ndo na mchezo wa kuzuia. Sasa mimi Yanga nimeshamsoma. Sasa nitachoenda kukifanya. Hakuna alikuwepo. Kati pale kati yule ukuta ulikuwepo. Yao yao wao wamejimaliza. Yaani sasa kama mwanamke kavaa vile vyote kajimaliza. Alafu mwingine tu kavaa vibaya. Sasa wana Yanga wote msikizaji kwa makini, Baba Rabi atinaongea. South Africa ninaenda kumbomoa Mamelodi Sundowns. Wao wanatuzidi magorofa. Labda kama Mamelodi ataingia nusu, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi ghafla.
Kama ataingia nusu, mlima wa Kilimanjaro uwe nusu ghafla.
Tumemaliza mechi sisi Yanga. Tumemaliza mechi.
Ghafla ukiwa nusu ghafla. Au watu waende sasa hivi kwa Baba Levo, wakikuta Baba Levo kama mwanamke, basi mimi siingii nusu finali. Lakini wakikuta Baba Levo ni mwanaume niko vizuri, naingia nusu finali. Hiyo ni comedy kidogo kuwafurahisha watu kwenye mitandao, watu wa Yanga.
Mna asili ya kubadilika badilika. Leo hii Jonas Mkude amekuwa kwenye performance nzuri, ila huwa mna asili akicheza kwenye kiwango cha chini mnamponda, akicheza kwenye kiwango cha juu kama hii leo Mkude anasifiwa, timu imeperform kwa ujumla. Hilo unalizungumziaje la Jonas Mkude swala la mwisho?
Mimi namkubali engineer rais wa Yanga, mheshimiwa engineer.
Rais
Akishachukua kalamu, akachukua karatasi akasaini ni mchezaji wangu, imeisha.
unakuwa nyota wako
Hakunaga mchezaji aliyosajiliwa na engineer mbaya.
akawa mbaya.
Wachezaji wa Yanga wote kiwango chao kama Neymar, Ronaldo, wa Simba kama Ngasa. Hiyo comedy. Kwa kifupi, huyo uliomuongelea ni mzuri kwa kuwa yuko da Yanga Africa. Ukimwona mtu kafukuzwa kama Saido, huyo kaisha. Yuko vizuri na anapambana. Na tunashinda na tuko vizuri. Kikosi cha Yanga timu yoyote itojitokeza duniani